Rais wa taasisi hiyo Jose Puerto amemkabidhi meneja mkuu wa Marumaru tunzo hiyo ya Central Quality International Award katika hafla iliyofanyika mjini Geneva nchini Uswizi baada ya nchi takriban 40 kushiriki. Akizungumza na vyombo vya habari, meneja mkuu wa Marumaru Hemantha amesema tunzo hiyo ni kielelezo cha kutambulika kwa utalii wa Zanzibar kimataifa na chachu ya kuongeza kasi katika kuzingatia viwango vya kimataifa katika utoaji wa huduma kwa lengo la kuwavutia watalii kuendelea kuja nchini.
Award to our quality service, guest satisfaction, and human resources, and how we manage the hotel and how we serve the guests.
Meneja wa huduma za mapokezi wa hoteli hiyo Philip Mwakimu ameeleza tunzo hiyo kuwa ni sehemu ya juu kwa utalii wa Zanzibar na ni fursa ya kuitangaza kimataifa. Nchi nyingine za Afrika zilizoshindania tunzo hiyo ni Zambia, Uganda na Afrika ya Kati.
Sasa katika bidii yetu ya kikazi na huduma zetu ambazo zimeonekana na wageni tofauti tofauti, tumeweza kutunukiwa zawadi ambayo inahusiana na quality ya management, uongozi vile ulivyo na utendaji kazi wa wafanyikazi wetu. Kwa hiyo wametutambua kama Marumaru, na Marumaru ndo hoteli ambayo peke yake ilichaguliwa kwa tuzo hili ambalo lilitolewa tarehe 12 mwezi huu nchini Switzerland, Uswizi, Geneva. Kwa hiyo hili ni tuzo ambalo tunalisherekea sio sisi peke yetu kama Marumaru, kwa sababu ni bidii ya watu wote ambao tumetambulika ulimwenguni kwa sababu ya bidii ya kila mmoja wetu. Na pia ni katika tuzo hili Tanzania, Marumaru peke yake ndio ilichaguliwa.
Nikiripoti habari za biashara na uchumi, Mwatima Abdallah, ZBC.